Kwa hiyo tulichofanya, tulitumia utaalamu wetu tukamchukua yule mtoto tukamweka tukamhifadhi kwenye cage. Kwa bado yuko kwenye cage, tunaendelea kumlisha. Alipata adha kubwa zile za simba na alipata msukosuko sana, kwa hiyo bado hali yake ilikuwa sio nzuri, lakini baada ya kumweka pembeni kwenye cage, sasa tumeona hali yake inaanza kuimprove na tutatafuta njia za kitaalam sasa za kumrudisha aweze ku reunite na mama yake.
Nilipovuka tu kwa juu kidogo nikamuona faru kwa mbali kama mita 100 hivi. Basi nilipomuona ule faru nikamuona na mtoto, nikawa mimi mwenyewe nikawa excited kwamba nimemuona faru. Lakini kidogo nilivyoangalia kwa pembeni nikamuona simba dume mkubwa. Nilipokuwa nazidi kwenda mbele ndo nikaona kundi kubwa kama simba 15 hivi. Nilikuwa najitahidi kumuokoa yule mtoto wa faru. Nilikuwa najitahidi kuendesha huku na kule, namkimbiza huyu, nikimkimbiza huyu anakuja mwingine. Bahati nzuri tukawa tunaendelea kuwasiliana na marenja, kwa hiyo marenja walikuja nao pia. Lakini kabla marenja wajaja tulikuwa kama watu watano ambao tuliwahi kufika pale tukamzingira. Baada ya hapo ndo marenja wakaja tukasaidiana nao.
Yeah, the rangers are here.
They will scare the